Wakati nilikuwa Uganda karibu mwezi mmoja hivi iliyopita, rais wa nchi hiyo alinikaribisha niende nifungue mahali ambapo vaccines ya corona inatengenezwa na vaccines zingine. Kwa sababu gani? Yule mwegezaji wa pale wa hiyo kiwanda alikuja kwa ofisi hii mahali wewe umeketi karibu miaka 2 iliyopita, akaniuliza, "Tafadhali, natafuta vile naweza kupatana na Equity Bank kwa sababu nataka wanisaidie kufanya ile coordination ya vile nitapata pesa ya kuegeza." Mimi nikachukua simu nikapigia simu Equity Bank nikawaambia kuna mmoja wetu wa kutoka East Africa aliye hapa, mko na branch Uganda, msaidieni huyu mtu kama anaweza kufanya hiyo biashara anatafuta. Unanielewa? So wakati sasa huyo mtu alifaulu akapata pesa shilingi bilioni 15 za Kenya, 150 million US dollars, akaenda akajenga hiyo kiwanda. Sasa makosa iko wapi? Akiniuliza niende katika hiyo kazi ambayo kwa bahati sikujua, kwa bahati nilimsaidia kwa simu moja tu, eh? Na akasema katika hiyo mkutano, mimi kwa sababu ya nilienda kwa ofisi ya deputy president akanisaidia, nitahakikisha ya kwamba ile faida watu wa Uganda watapata kutoka kampuni hii, ile vaccines, ile bei nitauzia Uganda pia nitauzia Kenya, kwa sababu deputy president na Equity Bank walinisaidia katika kutafuta hii biashara. Tunaelewana?
Kabisa.
That is the reason why I was there. There is no other reason. Ni makosa gani kama naibu wa rais wa nchi umemsaidia mtu na huyo mtu anataka aonyeshe kwamba alifaulu na anarudisha mkono kwamba atasaidia Kenya kuhakikisha kwamba tunapata faida kutoka hiyo kampuni. Ya mwisho, katika hiyo mkutano, na kama uko na vile unaweza kufuatilia, Museveni aliongea vile nchi ya Uganda ilikuwa nchi yenye upungufu wa karibu kila kitu: chakula, mboga, mahindi, almost everything, a food deficit country. Lakini wamepanga mpaka sasa it is a food surplus country, ni nchi ambayo inatoa chakula kuliko ile wanahitaji. Unanielewa? Na nikamwambia in fact hata sisi Kenya tunasikia pressure kwa sababu mahindi ya kutoka Uganda inakuja Kenya inatuletea matatizo, mayai ya kutoka Uganda inakuja Kenya inatuletea matatizo. Nikauliza yeye ni kwa sababu gani, akaniambia sisi tuko na kitu inaitwa Wealth Fund. Hii Wealth Fund inapatia pesa SACCO ya wale ambao wanafanya wanakuza mahindi, inapatia cooperative ya ile, wale watu wanafanya biashara, inatoa pesa ya serikali kusaidia kuzalisha chakula. So part of the reason why nilikuwa naenda Uganda, nilikuwa nimepanga kwenda kuangalia hii Wealth Fund ambayo inasaidia mkulima anunue ng'ombe mzuri ya maziwa. Hii Wealth Fund ambayo inasaidia mkulima apate mbegu na mbolea inafanya kazi namna gani? Kwa sababu nimeanzisha mjadala mkubwa katika Kenya inaitwa bottom up.
Na tutakuja hapo.
Unanielewa?
Kabisa.
Na hiyo bottom up ndio tunasema yule mtu mdogo ni vipi tutasaidia SACCO pale chini, ni vipi tunaweza kuunganisha msaada wa pesa ya serikali na SACCO ndogo. Vile watu wa Uganda wamefaulu mpaka sasa wako na surplus. Surplus kumaanisha wanazalisha kuzidi yale wanatumia kwa matumizi yao na wanapata ya kuuza kwa masoko. Ni vipi tunaweza pia kujifunza, kwa sababu maisha ni elimu. Unazidi na kuborrow experience from hapa na pale, ndio uweze kutenda kazi vile inaweza kusaidia pia na nchi yako. Na kuuliza dada, Makosa iko wapi?